Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Tua tu Tanzania. Hapana, sio peke yangu, na baadhi ya watendaji hapa ofisini wanamjua vile vile. Leo mwandishi mwenzenu wawili wamekiri kwamba wamechemka. Maana naona walianza Brazili, wakaenda Ivory Coast, sasa hivi Mudi Kinondoni, yaani wanazunguka dunia, dunia wanaizunguka, kila mtu anataja wa kwake. Lakini tumewahakikishia kwamba tutamleta mchezaji mwenye thamani kubwa nchi hii na atakuja kuiongezea pia thamani klabu yetu. Nungunungu Sana, najua sana boli.
Nzuri sana.
Nungunungu Master najua sana boli. Ni kiasi cha watu tu ambao hawajui mpira walikaa chini wakaona dogodogo ni mchezaji mzuri kuliko Nungunungu, wakamkata. Wakamkata. Baada ya hapo kuua so wanaanza kujifanya wote wakufanyia parade, sio utafanyaje. Hai make sense mchezaji unashindwa kumwaga msimu ukiendelea, mchezo wa mwisho wa msimu uje umuage mwanzoni mwa msimu unaokuja akiwa na timu yake nyingine.
Wewe unaona hatofanyiwa
Niko pale. Niko pale. Yaani hiyo timu imsajili Mkude. Alafu
Usikia bwana. Sajili yani hali bwana. Timu imsajili Mkude, alafu Simba waje wamwage tena Mkude. Sasa hapo ni timu gani? Manake ni wewe unaelewaje hapo? Umeelewaje? Msikilizaji na wewe tuandikie umeelewa vipi?
Yani timu, yani manake si yupo direct.
Yuko direct eh?
Of course, yani unatumia akili ndogo tu Juma kuelewa kwamba si timu imsajili Mkude, manake Mkude anaenda Yanga, si ndio? Mkude akishaenda Yanga pashakuwa na ugumu tayari wa Yanga kumwachia mchezaji wao aende kwa yes, kuago na Simba. Yes, na nafikiri kwenye siku ya wananchi si ndio siku ambayo wanatambulisha wachezaji wao. Kwa hiyo maana yake ataanza kutambulishwa Simba Mwezi wa 7 huko mwishoni.
Na ile ni mwezi wa ngapi sijui?
Alafu Simba si mwezi wa 8. Tarehe 8 inakuwa.
Yanga wanatangulia.
Yes, Yanga huwa wanatangulia siku yao mwananchi. Kwa hiyo maana yake akitambulishwa Mkude, maana yake hiyo siku ya kuandaa mechi ya klabu ya Simba ni ngumu kwenda kumruhusu. Lakini mimi naamini angeenda timu nyingine, kama angesajiliwa timu nyingine Mtibwa, isingekuwa issue sana kwenda, lakini kwa hizi klabu namna ambavyo ushindani upo na wenyewe kwa wenyewe, sidhani kama wanaweza kumruhusu Mkude.
Haiwezekani, lakini si mnamtoa tu kwa siku moja akaagwe alafu arudi.
Wanaweza akakwambia tumwage huku huku mtandaoni huku. Na kama heshima wampe mtandaoni tu, lakini hii ya kwenda kukipiga mbungi.
Cliff, si, ya, nani Ali Kamwe amesema hapa wao hawadaiwi, wanadaiwa lakini hawajafungiwa. Lakini vile vile haiwezekani Mkude asajiliwe na timu yoyote alafu hiyo timu imeshamsajili alafu yeye akaagwe na Simba. Ali anasema, hajasema wamemsajili, amesema tu niko pale. Kama hilo linaanza, wewe unaelewaje hapa?
Hilo ni kama atasajiliwa na Yanga nafikiri, kwa sababu ya aina ya mpira wetu sisi. Tuna mpira ambao kuna muda vinafanyika vitu ambavyo unaweza ukawa unajiuliza. Unless otherwise kama Yanga wanaweza wakawa wameweka kambi nje ya nchi, inaweza ikawa ni vigumu, lakini kama Yanga wanakuwa na kambi wameweka hapa hapa ndani, nafikiri ni process ya kawaida sana klabu kumwacha mchezaji ili klabu ambayo alikuwa nayo aende wakamwage, kwa sababu katika kitu ambacho nafikiri kiko wazi na kinafahamika na kila mtu ni uhalisia kwamba Jonas amekuwa ni mtumishi wa muda mrefu sana ndani ya Simba na ni mchezaji ambaye mashabiki wenyewe wa Simba wana affiliations kubwa sana na huyu mchezaji, na unaweza kusema ni kipenzi cha mashabiki wengi wa upande wa Simba. Kwa upande wa hiki ambacho Ally Kamwe amekizungumza, nafikiri ni mwendelezo tu wa zile tabia ambazo tumekuwa nazo kwenye soka letu, kwa maana ya kwamba Jonas tunatarajia kama ataenda labda ni Yanga tuseme, hata kama wanaweza wakawa hapo ndani ya nchi wanaweza wote, kwa sababu wao na Jonas wamemalizana mwishoni msimu ukiwa tayari umemalizika, na hakuna tunasema kwetu sisi huwa hatuna zile institutional farewell kama ambazo zimekuwa zinafanyika. Mfano nadhani tumeshuhudia kwa upande wa klabu kama Real Madrid namna ambavyo wamekuwa wanaaga wachezaji wao, wanaandaa kitu inafahamika kama institutional farewell, taasisi nzima, viongozi wote wanakuwepo kwa ajili ya kumwaga huyo mchezaji. Lakini ni Simba ambayo kwa miaka hii miwili iliyopita wao wamekuwa wanaaga wachezaji wao siku ya tamasha la Simba Day, kwa maana kwamba wale ambao wanaingia wanakaribishwa, lakini wale ambao wanatoka wanaagwa. Tulishuhudia kwa upande wa Tadeo Lwanga, tulishuhudia pia kwa upande wa Meddie Kagere, na ndio maana hata wao plani yao walizungumza kwamba kama itawezekana, kama atakuwa amepata timu, wataangalia namna ya kufanya mazungumzo na hiyo timu ili kuhakikisha kwamba mchezaji anapata hiyo nafasi ya kwenda kuaga mashabiki wa Simba, kwa sababu ndio nafasi pekee ambayo nafikiri imepatikana.
Yes, mimi nadhani ingekuwa kwa klabu nyingine, yani kama Mkude ingekuwa amesajiliwa klabu ilivyokuwa Namungo, ilivyokuwa Mtibwa, nafikiri isingekuwa issue sana. Lakini hapa labda ugumu unaweza ukaja kwa sababu ya aina ya vilabu ambavyo yani ni ngumu Yanga wamsajili mchezaji kama alivyokuwa Nungunungu na wanamsikia habari wao, alafu baadaye usikie yani katambulishwa kwenye siku ya wananchi, then mwezi unaofuata aende kwenye Simba Day na akakitwange pale, kwa sababu moja target yao ni kuhakikisha kwamba anacheza mechi ya mwisho ya kumwaga kama kijana ambaye amekaa kwa muda mrefu.
Amekaa pale kwa mafanikio.
Yes, of course. Kwa hiyo yani
Nafikiri ndio hicho ambacho nimekigusia. Yaani kama Mkude kweli anaenda Yanga, kutakuwa kuna ugumu sana wa Simba kutimiza kile ambacho walikuwa wanakitaka, bila ya kujali kama itaingiliana na programu ya mwalimu ya pre-season au
itakuwa issue ngumu sana.
Ama la.
haiingiliani. Ni ngumu sana kuona hicho kitu kinatokea kwa namna ambavyo klabu hizi mbili zimekuwa zinajiendesha. Nafikiri tumewahi shuhudia, Juma, kama unakumbuka, kuna mwaka hapa CEO aliyekuwa CEO wa Simba nafikiri Barbara alikuwa anatajwa kwamba alionekana mahala alikuwa anakutana na mmoja wapo kati ya kiongozi wa Yanga kwa ajili ya kufanya mazungumzo tu ya kawaida. Lakini backlash ambayo ilitoka inaonekana kwamba mtu anawahujumu. Lakini inamaanisha kwamba tusifanye mazungumzo mengine hata kama ni ya kikazi au hata kama ni nje ya kazi, kwa sababu mwisho wa siku Simba na Yanga of course ni taasisi mbili tofauti.
Anawahujumu wewe ndio.
Lakini Juma, nafikiri sisi sote hapa tuna marafiki zetu ambao wanafanya kazi kwenye media zingine.
Ndio.
Tunazungumza, tunashare vitu mbalimbali, na hata kama kuna mada unaiona ipo huko tunachangia, kwa sababu lengo nafikiri ni lile lile kwa ajili ya maendeleo.
Tunachangia, ndio
Tunachangia na inaenda hewani, hakuna tatizo. Nadhani shida ni endapo tu moja, kama anaenda Yanga, kwa sababu ya taratibu zetu za namna ambavyo soka letu tunataka liende, itakuwa kuna shida. Mbili, hata kama anaenda Yanga, kama itakuwa inaingiliana na program ambayo mwalimu wa Yanga atakuwa ameiandaa, Yanga wana haki hiyo ya kukataa, lakini kama hiyo loophole inakuwepo ya kumruhusu, mimi sioni shida.
Yeah. Pengine wanaweza kusema ni mchezaji wetu ambaye tunajiandaa naye kuelekea msimu unaofuata. What if kama akienda huko akipata injury, maana yake ushatuharibia program ya msimu unaofuata.
Kucheza mechi ni kitu ambacho hakiwezekani. Of course, kucheza, yani kwamba kucheza mechi kama atakuwa amesign timu nyingine ni kitu ambacho hakiwezekani.
Yes, ndio hiyo. Sasa yes, ndio.
Haijalishi ni Yanga, haijalishi ni EF, haiwezekani.
Kwa hiyo of course.
Swala ni kuwepo tu kwenye tukio kwa ajili ya kuwaga.
Ya, na bwana tuko na vunja bei lakini kuna jambo lijakaa sawa.
Murahoneza kuchigali.
Halo, sikusikii vizuri.
Murahoneza.
Ah, muraho muraho. Wewe ni wa Kigoma?
Hapana, mimi ni wa pwani ya Dar es Salaam kabisa.
Ah, unaijuaje ya muraho? Au mke wako ni wa Rwanda?
Hapana kabisa, ni wa katikati mwa nchi, lakini kwa kuwa Gira Mahoro ni muhimu kujua hizi lugha.
Gira mahoro.
Gira Mahoro kaka.
Yaani uwe na amani.
Naam.
Bwana sawa.
Ambao hawasikii.
Sawa, asante.